Matembezi ya hisani yenye lengo la kuhamasisha jamii kuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi na kupima afya kila mara yamefanyika jijini Arusha. Matembezi haya ni sehemu ya utangulizi kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya ECSA-HC, ambayo ni taasisi ya kanda ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika inayohusika na masuala ya ushirikishaji na uboreshaji wa afya kwa nchi za ukanda huo.
Health is very important and we need to take care of it. And being active is one of the most important things we can do, so that we focus on health and well-being and not on disease when we fall sick. Because again, as the DISA said, making 50 years any time is not easy. And the mortality rate of organizations in our region is very high in the infancy stage, 1 to 2 years. You say, oh, there used to be an organization here, what happened to it? So making 50 years by itself is an achievement, but we'll be, during the course of the week, highlighting some of the achievements that make it proper that we celebrate.
Ni yanahamasisha afya. Sisi ni watu tunadili na afya, na kutembea hivi inakuwa inaleta hamasa kwamba watu tufanye mazoezi. Kupima afya ni jambo zuri sana, kwa hiyo wajitokeze, tunapima magonjwa yote bure kabisa, na hii desturi nafikiri inatakiwa ifike mwisho, na desturi ya kupima kwa hiari iwe ni utaratibu wetu wote wa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ajili ya kuwa na afya njema, kwa sababu most of the time sisi vijana tunakuwa busy asubuhi, unaenda kazini, unarudi nyumbani jioni, hupati muda wa kutosha wa kufanya mazoezi. Sasa tunapopata opportunity kama hizi za kushiriki hizi walks na matembezi haya, yanatusaidia sisi kwanza kuboresha afya zetu, kuwa fit na kutusaidia kuongeza ufanisi mzuri zaidi hata katika kazi zetu mbalimbali za kila siku. Na pia katika siku hii ya ECSA tumekuja kwa ajili ya kupata matibabu mbalimbali, vipimo mbalimbali, I mean, kuja kuangalia, kujua afya yetu zikoje. Wengi tunasumbuliwa na kisukari, pressure na vitu kama hivyo. Tunapokuja hapa kidogo unapata ile kupata assurance kama uko vizuri au detection kama pale ambapo una underlying disease alafu ulikuwa hujitambui.
Katika matembezi haya, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda ameshauri jamii kujiwekea utaratibu wa kupima afya pamoja na kutenga muda wa kufanya mazoezi ili kuondokana na magonjwa mbalimbali.
Tunajua changamoto kubwa sasa hivi tunayoipitia ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa sababu watu wengi hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo kwa kufanya hii charity walk imetusaidia pia kuhamasisha watu wengine kuweza kuona umuhimu wa kutembea ili kutunza afya zetu na kuweza kujiwekea malengo ya kuishi muda mrefu. Kama tunavyojua afya ni mtaji. Kwa hiyo sisi leo kwa matembezi haya tunawahamasisha Watanzania wengine, lakini wanajumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini kuendelea kufanya mazoezi. Na mpaka sasa nimeweza kufanya step 9,800 na target yangu huwa ni 10,000 kwa siku. Kwa hiyo leo saa 4 nimeshamaliza target yangu. Kwa hiyo niwashukuru sana, mmenisaidia sana leo kufanya mazoezi na kuweza kufikisha target yangu ya mazoezi. Na niwaase au nitoe rai kwa kila Mtanzania, tujitahidi kwa siku, kwa wale ambao tunashinda maofisini, sio wale ambao wanaenda shambani, wale tunaoshinda maofisini, kwa siku angalau tuweze kufanya steps 10,000 ili tuweze kuwa na afya njema, tuweze kuwa fit, tuweze kujiepusha na magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza.
Ramadhani Mvungi, Azam News.